Tulikuwa tunazungumza hapo nyuma, lakini kwa tafiti ambazo umezifanya, nataka uniambie na kushare ile testimony. Wanawake gani wanakaa sana kwenye ndoa, wanawake gani hawakai kwenye ndoa, ukitaka kuingia kwenye ndoa chagua pointi hii na vitu kama hivyo.
Sawa sawa ya. Kwanza nilichogundua, wanawake wengi wanaodumu kwenye ndoa ni aina ya wanawake ambao hawajatanguliza maslahi ya kifedha mbele. Yaani yule mwanamke ambaye amempenda mume kwa sababu amempenda ni mume wake, yani hajaangalia taaluma, hajaangalia mali, hajaangalia chochote, ule upendo wa dhati. Wanawake wa namna hiyo wamekuwa wakidumu sana kwenye ndoa zao. Kwa sababu gani? Anampenda yule mtu kutoka ndani, haijalishi elimu, haijalishi uchumi. Kwa hiyo hata uchumi ukiyumba, yeye yuko na mume wake, hata uchumi ukipanda, yuko na mume wake, tofauti na wale ambao wanataka kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya kufanya maisha. Kwa hiyo kundi la kwanza linalofanikiwa sana ni wale ambao wanaolewa sio kwa sababu wakafanye maisha, lakini wanaolewa kwa sababu wamependana hilo. Lakini kuna kitu kimoja, mtangazaji, nitakushangaza. Kwenye tafiti zangu za ukungwe, nimegundua hichi kitu, na sasa sijui ni kwa sababu gani, lakini wanawake wengi ambao wanapenda maua, yani ni wanaotesha maua. Sasa nikizungumzia maua sizungumzii makopo mawili au matatu, nazungumzia mtu ambaye eneo lake ameweka maua mengi, garden, ana maua ya makopo, ana maua ya ardhini. Hawa wanawake nimefanya tafiti zangu, nimezungumza na nimebahatika kwenda kwenye nyumba za wanawake 187 na wote wako kwenye ndoa zao, na age zao ni kuanzia 51 mpaka 38, na hawajatoka kwenye ndoa na hawajavunja ndoa. Sasa nafikiri labda ile hali ya mtu ana upendo na maua basi inaweza ikahamia kwa mwanadamu pia. Kama mwanamke anaweza akagundua hili ua linataka mbolea sasa hivi, linataka maji sasa hivi, hili ua linahitaji kivuli, hili ua linahitaji jua. Yaani kama mtu anaweza akawa na taaluma hiyo, mimi nafikiri kumhudumia mwanaume kwake imekuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo hawa wanawake yani big up sana. Mimi wamenibariki sana, lakini tunarudi kule kule, Mungu alianzisha ndoa yake garden. Kwa hiyo kuna nguvu kwenye maua, kuna nguvu kwenye kupendezesha vitu. Nafikiri pia na wababa labda wakitoka nyumbani wakiona yale maua basi wanakuwa na furaha. Kwa hiyo wanawake pia waoteshe maua, wanawake watunze mazingira. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi lingine ambalo kidogo nimeona lina changamoto ya ndoa, na hii sasa nirudi kwa wanaume wanaooa. Mimi ni washauri tu wanaume, kabla hujaoa, hebu jaribu kuangalia unamuoa nani na ili nini, kwa sababu nina hili kundi la wanawake ambao Mungu amewapa neema, wana elimu za juu, wamesoma, ni madaktari bingwa, ni mainjinia. Sasa unakuta ameolewa na mwanaume ambaye sijui niseme exposure, kwa Kiswahili cha exposure ni nini? Hana nafasi, hana ugunduzi, hana uvumbuzi.
Ni kama nafasi au ugunduzi.
Unakuta anajaribu kutaka kumshusha huyu mwanamke ambaye tayari anategemewa na taifa, ambaye tayari elimu yake inamruhusu kuwa pale alipo. Kwa sababu najaribu kuwaza huyu mwanamke ambaye ni mtu mkubwa kielimu, kitaaluma, anategemewa sana, eh? Alafu labda mume ndio unarudi unataka ukorogewe chai. Sasa unakorogewa chai na mwanamke ambaye ni daktari wa wanawake, ameacha wagonjwa 15, anatakiwa kesho wafanyie operation wagonjwa watatu. Saa yote anaweza akapigiwa simu, unaona kwamba dokta, yule mgonjwa huku jamani damu imeisha, ataacha tu kile kikombe cha chai. Kwa hiyo niwaombe wanaume wanaooa wanawake wa namna hii wajaribu kuelewa pia majukumu yao ya kazi, kwa sababu wengi unakuta inafika mahali wanaona tu ndoa basi. Kwa hiyo wanaume ukitaka kuoa, angalia kwanza unamuoa nani, je utamudu, je utamuweza, alafu ruksa kumuoa, ili waelewe pia watu kazi zao wakati mwingine zinaweza zikazuia kufanya mambo fulani fulani. Japo tunashauri ukishaolewa sasa, hakikisha uwe na muda wa kazi, hakikisha uwe na muda wa imani, hakikisha uwe na muda na watoto, hakikisha uwe na muda na ndoa. Sio basi kwa sababu ni daktari basi unamsahau mume, hapana. Au basi kwa sababu umeolewa upuuze wagonjwa, hapana. Hayo ni mambo yote ambayo yanakuhitaji wewe. Yes.